Sio kuwa kama Lissu ama kuwa kama Mnyika. Just be concerned. Jali, chukia, umia, andika, sema, shurutisha kiongozi wako wa kiroho, mwambie ache unafiki, watoe kauli. Nyie ambao mnatufundisha mbinguni, sasa mnaogopa hata kutangulia kwa sababu ya kusema ukweli. Wako wapi wale watumishi wa Mungu kama Shadrach, Meshach na Abednego? Walimwambia mfalme walipopika pita kwenye critical condition, wakamwambia mfalme, hata kama Mungu hatatuokoa na moto huu, lakini sisi hatutakusujudia wewe, lakini tunajua Mungu tunayemwamini atakuokoa. Wako wapi watumishi wa Mungu wenye spirit hiyo? Wenzenu kila siku wanakanyagwa kanyagwa, hamwezi hata kusema, hamwezi hata kuongea. Madhehebu yanafungwa, makanisa yanafungwa, mmekuwa quiet. Kazi zenu sio kushare keki na mamlaka, sio kushare wine na mamlaka. Kazi zenu ni kusema ukweli. Kazi ya kwanza ya mtumishi wa Mungu ni kusema ukweli, na mngekuwa mnasema ukweli wa watoto wasingetoka barabarani. Laana na iwe juu yenu, mtumishi wa Mungu wote wa nchi hii, wale ambao hamkuwahi kujali wala kuhusika. Mngesema ukweli kwa pamoja, ikasimama hapa Waislamu, wakasimama hapa Wakristo, wakasema hapana, rekebisheni mifumo yenu ya utawala na tuwe na uchaguzi huru na haki. Serikali ingesikia na mngewaambia laiti msipojifanya hivyo, tutawaambia waumini wetu na sisi wenyewe tutashiriki katika uchaguzi, kwa sababu hakuna kiongozi wa serikali ambaye ana dini ambaye ana mtumishi wake. Lakini nyinyi ndio mmebaki mkipigania uongo. Amani, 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 amani. Amini, hakuna namna. Na niwaambie nyie, na niwaambie nyie waumini wa dini zote mbili, you don't pray for peace. Huwezi kuombea amani. Amini, msingi wa kupata amani ni practice ya haki na justice. Yaani sawasawa uko chumbani kwako, uko kitandani, mikojo imekubana, alafu unaomba usikojoe kitandani afu uende chooni, utakojoa kitandani ama kibofu kitapasuka. Amani haiombewi. Amani ni matendo ya haki. Amani ni practice ya haki. Mnafundisha.